Unaweza kuniita Mod Festival Love Peter TZ, mtangazaji wako kutoka wako Jaco Online TV. E bana, siku ya leo tuko maeneo ya Lisebre kwa ajili ya party kubwa zaidi, na kuambia party ya kwenda inaitwa birthday party ya kijana mmoja mtanashati mwite Razaki kutoka maeneo ya Crystal Love, kijana ambaye anatoka maeneo hayo katika kata ya Mnyamani. Ameamua hakika kabisa siku ya leo maeneo ya Lisebre na kufanya party ya kwenda zaidi, na leo tutaenjoy kikubwa, kaa enjoy kama mwanadada mwanakaka, utakuwa unapita hapa red carpet na tutapiga story mbili tatu kujua maeneo haya kwa siku leo kuna nini na nini. E bana, tukae tutulie kwa Jaco TV tuendelee kukupa burudani za kutosha sana. Kupendeza, wametupia sana mambo mazuri. E bana, mambo vipi?
Salama, kwema.
E bana, unaitwa nani?
Naitwa Salha.
Salha. Kitu gani ambacho kimekufanya leo ukaibuka katika maeneo haya ya Lisebre na ukapoa zaidi katika hii birthday ya Razaki? Ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi?
Kusema ukweli, hii birthday imenivutia. Kwanza, huyu mwenye sherehe ni rafiki yangu sana. Na yeye ndo amenialika, kwa hiyo nimealikika.
E bana, leo naona umependeza sana, umetupia. Hii ni kawaida yako, ni siku ya leo tu ya birthday?
Amna, hii ni kawaida yangu kwa sababu mimi mwenyewe mwana fashion.
Una fashion. Una duka lako au ni vipi?
Amna, ni mtu wa saluni.
Mtu wa saluni yake, unamtakia kitu gani kikubwa zaidi kumwambia katika siku ya leo?
Mungu amweke maisha mingi mingi.
Maisha mengi mengi.
Mingi mingi.
Naona umependeza. Unaweza kuniambia kuanzia chini mpaka juu utakuwa umegharamia shilingi ngapi imedondoka humu?
Ya kawaida tu.
Ya kawaida kama ngapi?
Yaani kuanzia hapa mpaka juu kama 60,000.
Kama 60.
60.
Eh bwana, niko na mwanadada huyu hapa ambaye anakuambia kuanzia juu mpaka chini mitupio yote hii ni 60 tu. Eh bwana, umepoa sana. Karibu sana katika birthday party ya siku ya leo ya Razaki. Na umemwandalia kitu gani Razaki?
Ni siri yangu.
Siri yako. Karibu sana, enjoy party siku ya leo. Mambo yakiwa kama hivyo, karibu sana. Yeah, bana, mambo vipi, mambo vipi mwanangu?
Mambo fresh.
Good kabisa.
Good, good.
Mama amepoa siku yako ya leo ya birthday kubwa sana ya Razaki. Kitu gani kimekuvutia kikubwa sana katika birthday ya leo?
Kwanza kabisa nimependa maandalizi yake ya birthday. Unaona kama hivi red carpet nini, watu wamepoa. Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi.
Yeah.
Bana, umepoa sana, vitu ni vingi sana. Unaweza kuniambia hii hapo umepoa ngapi mwanangu?
Yaani hapa kipiga kiatu, socks nini kama 250 hivi.
Kama 250. Nakubali. Umekuja peke yako naona, kwa nini? Nani ready mama nini? Hamna.
Mamtu yuko njiani anafika sasa hivi.
Mtu uko njiani. Uogopi kuibiwa wewe?
Si unajua tena Bolt anafika sasa hivi.
Boti. Bana, nakubali sana. Kitu gani ambacho kikubwa umefanya leo Isaac ya enjoy kwa ajili yako wewe?
Yaani kitu
Kitu gani kikubwa ambacho umemwandalia Isaac ya enjoy kwa ajili yako?
Isaac akiwa kama rafiki yangu, mwanangu sana. Sina kikubwa ila kidogo nilichokuwa nacho naweza kumkabidhi.
Au vipi? Eh bana, karibu sana, enjoy sana. Tuko pamoja mwanangu. Karibu sana.
Unyama ni mwingi.
Good mwanangu, nakubali. Eh bana, tukiwa tunaendelea kuburudika na watu ni wengi sana kwa siku ya leo. Tumepoa, ni vingi vinatokea kama hivi. Wako Jaco Online TV tukiwa hapa tunaendelea kuburudika. Shughuli ni nyingi sana na maua ya kutosha kama unavyoona. Bana, tulia, umepoa kabisa. Bana, mambo vipi mwanadada?
Poa mzima.
Naona umepoa sana.
Niko ile ile, niko
Ni gani kwa siku ya leo, ni gani, ni aje?
Yaani leo ni tuko moto, tuko live.
Leo tuko live. Mambo ni lele lele ama ni vipi mzee?
Mambo ni rere rere.
Nakubali. Eh bana, ni kitu gani ambacho leo kimekuvutia ukaona bora ujisogeze maeneo ya Lisebre kwenye hili party siku ya leo?
Nimeona nije nimsahau kwanza, kijana Isaac ni mtu wa watu. Mbili, ni mtu anayejitoa sana.
Yeah.
Kwa hiyo naona na mimi nikaona sina budi ya kukaa nisije kumsupport kijana, lazima nije.
Yeah.
Ndio maana
Nakuona uko peke yako peke yako hivi. Kwa nini umekuja peke yako peke yako hivi?
Kampani yangu naona bado haijafika, yuko nyuma kwa bado haijafika.
Au vipi? Bana, tumekwenda spidi sana na wewe. Kwa majina unaitwa nani kwanza?
Kwa majina naitwa Hamida Hamisi Musa aka Mama Mjeda.
Mama Mjeda. Kwa hiyo maana yake ulinzi wa kutosha sana siku ya leo.
Yaani leo ulinzi umekamilika, kuweni yani muenjoy jamani, kwa sababu ulinzi umekamilika.
Yeah. Ukiangalia vitu kama hivi Mama Mjeda hapa, vipochi nini, vitu ni vingi sana. Hii inasoma ngapi kwa siku ya leo?
Yaani ukiangalia inaweza kufika milioni kasoro hivi.
Milioni kasoro. Hatari. Ni ukweli hapa?
Yaani mambo ni moto leo. Tumejipanga.
Basi poa mwanangu, karibu sana katika shughuli yetu ya leo.
Tuko pamoja.
Bwana pambe sana. Yeah. Tukiendelea kuburudika zaidi, mambo ni mengi sana siku ya leo. Tuna burudani za kutosha.
Yes, Mnyamwezi huyu hapa kadondoka, Mnyamwezi amepoa sana. Bana, mambo ni vipi?
Fresh inakuwaje?
Good sana.
Kama kawa.
Siku ya leo unaionaje mwana?
Ah, iko poa sana.
Iko poa sana.
Sana.
Bana, ni kitu gani kilichokufanya ukapendeza hivi siku ya leo?
Ah, kwa sababu mwenye party ni rafiki yangu wa karibu sana. Kwa hiyo nikaona nitupie hivi.
Hivi wewe ni mwanamitindo au ni vipi? Yani gani mikaje?
Hamna, hamna. Sio mwana mitindo.
Sio mwanamitindo. Mbona umepoa sana Kinyamwezi hivi au una fashion wako na kutengeneza design?
Hapana, ni mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Eh.
Bana, leo tunasherehekea sherehe kubwa ya birthday party ndani ya Lisebre ya Zaki au Lazaki. Bana, kitu gani ambacho wewe unataka kumpelekea mwanao nguvu aende kuenjoy katika birthday ya leo?
Leo ni pesa tu.
Pesa tu.
Yeah.
Kuja kumwaga manoti.
Yeah.
Tajiri kubwa sana.
Yes.
Bwana, tajiri kubwa unaitwa nani jina lako?
Naitwa Venance.
Venance.
Yeah.
Tajiri wa sahani nyingine hizo sio? Okay, Venance, maneno gani mazuri ambayo unataka kumuishi leo mwanao sana?
Tajua hapo nikifika mbele yake.
Unajua hapo nikifika mbele yake. Bwana Venance ni HB la kutosha. Lakini tumekuwa kinyonge sana, hamna baby mama nini, inakuwaje alone hivi?
Ah, yupo.
Yupo. Mbona unakuja mwenyewe sasa hapa?
Ah, bado
Au katangulia? Ah, bado hajafika.
Yeah.
Bana, asante sana. Karibu sana tuenjoy party siku ya leo. Pamoja sana mwanangu. Kwa pamoja. Bana, tupo na mwanangu Venance na mambo yanaendelea vizuri zaidi. Vitu kama hivyo hapo, tuendelee kuenjoy sana siku ya leo. Tunapoa kizazi. Hapo ni Wako Jako Online TV ama Wako Jaco TV, tulikuwa tumepoa zaidi kwenye party kama hii, na matukio yote tutaendelea kukupa bila wasiwasi wote, bila shaka yote. Endelea kuenjoy na sisi. Nani mtoto mzuri?
Latifa.
Latifa. Jina lako lirudia tena, unaitwa nani?
Latifa.
Bana, jina zuri sana. Latifa, umependeza sana. Kuna mtu amekudesignia hivi vitu ama ni nini?
Ah?
Kuna mtu amekudesignia hivi vitu au ni wewe mwenyewe?
Mwenyewe.
Wewe mwenyewe?
Eh.
Una ujuzi huu kumbe?
Eh.
Kitu gani unataka kumwambia Razaki siku ya leo?
Mungu amzidishie, tuwe naye zaidi, tunampenda.
Yeah. Na umekuja mwenyewe mwenyewe hivi Latifa, wewe ulivyokuwa hatukosi mtu wa pembeni hivi, inakuwaje hapa?
Nipo mwenyewe mwenyewe hivi hivi tu.
Ah.
Eh.
Inakaa vipi unakuja mwenyewe hivi hivi Latifa?
Inakaa hivyo hivyo, single dada.
Bado tuko single dada. Akitokea Mnyamwezi siku ya party leo humo akasema anajiweka, inakuwaje hapa? Tunaruhusu Single dada.
Mimi single dada, iruhusiwi. Eh.
Wewe hutaki kabisa mambo hayo.
Eh, sitaki.
Mbona unawabania Wanyamwezi na leo siku ya party?
Sasa kwa kumbe Wanyamwezi mpaka siku za party.
Eh? Hata sisi ndo tunaonana hapa.
Hamna.
Eh, okay, hizi hapa zimekuwa kama gharama shilingi ngapi umesema?
Kiatu changu 6,000.
Kiatu 6,000.
Eh.
Hapa kati hapa 35, 30.
30,000 gauni.
30 gauni. Alafu huku juu huku
Kikoti 15,000, kitambaa 4,000.
Eh.
Eh.
Bana, mimi nataka niwaoneshe watu jinsi ulivyokuwa Latifa uko mzuri zaidi. Hebu nipigie kwanza 360 kwanza nione inakuwaje hapa. Hebu nizungushie 360 uko nyuma kwanza. Bana, maua ya kutosha sana kwa siku yetu ya leo. Mambo ni mengi, tuna enjoy tukiwa na washikaji bana Mnyamwezi. Bana, hizi hapa mwanangu, tunadondoka hapa tuwe mambo matatu. Inakuwaje mwanangu? Rudi, mambo ni mengi. Njema kabisa. Bana, mambo ni vipi mwanangu leo?
Fresh kama kawaida.
Shughuli unaionaje wewe?
Shughuli naona vizuri sana, nimefurahi sana tena kwa siku la leo kama Jumamosi tena.
Tumevamia au tumealikwa?
Ah, tumeandikwa tu, hatujavamia bana.
Hatujavamia.
Hatujavamia.
Kweli?
Kweli.
Bana, naona umetoka Kinyamwezi sana hapo umekuwa alone vipi? Vipi watoto hamna nini, wachumba hakuoni au?
Ah, wachumba bado bado.
Bado bado.
Bado bado.
Bado bado nasubiria muda.
Saa 6.
Imetokea kwa siku ya leo. Sawa, mtoto kakutokea kakuona hivi, kapenda kuona wewe, unasemaje hapo?
Eh, huyo mtoto moja kwa moja tu.
Moja kwa moja.
Nayo tu.
Unaingia naye.
Eh, hakuna mambo mengi sasa hivi.
Aha.
Wanawake anazungua.
Wanawake anazingua.
Anazungua.
Moja kwa moja unaingia nayo. Bana, unatoka maeneo gani?
Mimi Mwananyamala tu.
Mwananyamala?
Eh.
Mwananyamala gani? Zipo nyingi sana.
Mwananyamala hospitali.
Hospitali. Okay. Sasa tukichukulia mfano kwamba kwa siku ya leo unaambiwa bwana, wewe ndio unaenda kampe zawadi ya ajabu kabisa, zawadi ambayo itakuwa kubwa kwa birthday boy. Unampa zawadi gani siku ya leo?
Ah, mimi zawadi yangu ni maua tu.
Maua.
Ndio.
Okay. Leo unatoa maua tu wewe.
Maua tu.
Bwana, mitupio hii ni shilingi ngapi hapa?
Ah, hii hapa. Sio bei kubwa tu.
Sio bei kubwa.
Eh, 170,000.
Okay. Kizazi sana. Shilingi ngapi?
170,000.
170,000. Kinyamwezi bwana, mitupio mikali kuanzia chini mpaka juu, anakwambia 170,000 Mnyamwezi. Bwana, nimepoa sana. Si enjoy party kwa siku ya leo, tuenjoy pamoja. Karibu sana mwanangu, hizi hapa ngwamba, haina shida, au sio? Good mwanangu, baba, tumepoa. Mnyamwezi kwa majina unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Manike.
Manikeyo.
Yeah.
Aha.
Bana Mnyamwezi unatokea pande zipi?
Mimi natokea pande za Kistolavu.
Kistolavu inapatikana wapi hiyo?
Patikana maeneo ya Buguruni hapo.
Maeneo ya Buguruni.
Yeah.
Yo, leo tumedondoka hivi, tumetupia Kinyamwezi sana. Kuanzia chini mpaka juu Mnyamwezi inadondoka ngapi hapa?
Hapa siwezi kuongea kwa sababu wachai wengi.
Kwa sababu wachai wengi.
Wachai wengi.
Ndio.
Yeah. Vitu vingine tunakuwa tunafanya kimya kimya, lakini hapo nimetumia hela nyingi sana.
Hela nyingi sana.
Hapo chini kama 80 na hapo Yeah.
Wewe. 80 na.
80 na hiyo.
Nakubali.
Yeah.
Bwana Mnyamwezi una staili ya peke yako. Mkononi kwanza umenipigia raba bendi.
Ndio.
Staili ya peke yako hujataka kugonga sana wala nini? Hii inaitwaje staili ya leo?
Yaani hapo nimetoka kutoa hela. Ya mizigo, nimetoka kutoa mizigo, unajua mizigo kutoa benki lazima ina Kwa nimechomoa nini?
Unakuwa na raba bendi.
Mizigo imekaa huko kwa
Leo Isaac ataloa hela.
Anaoga Anaoga pesa.
Anaoga hela. Ndio. Bwana Mnyamwezi nakubali sana. Karibu sana katika party letu la leo. Enjoy party. Nenda kamwage hela doni bwana.
Asante sana.
Haya, poa pamoja sana hizi hapo mzee. Nakubali. Yuko wapi?
Bana, mama watoto wamesafiri. Yuko nje ya nchi kidogo.
Mheshimiwa yuko nje ya nchi.
Yes, yuko nje ya nchi kidogo. Kwa hiyo nikaona si vibaya baada ya kupata mwaliko wa kijana, na sisi ni viongozi ambao tunategemea jamii na jamii ndio hii ambayo imeweza kutualika. Kwa hiyo nikaona ni bora zaidi niweze kushiriki hata kama niko peke yangu, lakini nilikuwa nije na mama watoto, mke wangu, lakini kwa kuwa sasa naye amepata dharura, amepata safari ya kuelekea nje ya nchi, hakuna budi inabidi nije nimwakilishe tu.
Mheshimiwa, umepoa sana siku ya leo. Je, hivi ulivyopoa hivi, una design wako au wewe mwenyewe?
Yeah, of course kuna designer wangu ambaye huwa kwa na matukio kama haya huwa ananivisha, anaitwa Michu Friday.
Michu Friday.
Yes, Michu Friday ni kijana ambaye huwa ananivisha pale ninapokuwa natoka kwenda sehemu tofauti tofauti.
Okay.
Yes.
Bwana, karibu sana katika siku yetu ya leo. Enjoy party, enjoy birthday ya kwenda na kamtakie heri zaidi za kumwagika ya Zaki ama Isaac. Karibu sana kiongozi.
Baki sawa, karibu na nashukuru nimekaribia, lakini pia ni kuahidi kwamba mtafurahi hata nyinyi wenyewe watangazaji. Mkaona uwepo wangu.
Tunakaribisha kwa Jaco TV.
Basi hamna shida.
Haya.
Asante sana.
Bwana, niko na kiongozi Alhaji Zuberi. Kwanza tufanye kama vizuri. Nekeni kati hapa. Nekeni kati. Bwana, mmetoka vizuri sana kwa siku yetu ya leo, au sio? Yeah. Bwana, naanza na nani hapa? Naanza na wewe, naanza na huyu. Tuanze na huyu. Ladies first. Bwana, nakutupia wewe. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Vitu gani ambavyo vimekufanya leo ukatupia Kibrazili hivi? Ni Mbrazili au ni nini?
Brazili.
Wewe ni Mbrazili? Ah, lakini unaishi Tanzania, au sio?
Tanzania.
Safi sana. Bwana, Brazil leo mmekuja pea, ni wachumba au ndio tayari tushaoana?
Sisi ni wachumba.
Ni wachumba. Ndoa lini?
Mwakani.
Mwakani, au sio? Bwana, mwakani uhakika tutachukua jiko, au sio?
Kama kawaida.
Kweli?
Tunaoa.
No, au sio? Nakubali. Bwana, niambie, leo umekuja na mtu wako, una kitu gani ambacho unahisi kwamba inawezekana kama hujakaa vizuri kwa siku ya leo, mtu wako alipotokea ki Manchester hivi, watu wanaweza katokea watu wa Manchester au wakapita naye, au unajiamini nini leo?
Najiamini kwa kila kitu, hawezi kumchukua mtu.
Unajiamini kwa uzuri wako kwanza Jinsi unavyojua kumpetipeti bwana.
Kabisa. Kabisa.
Imekaa poa sana. Una ucheni hapo, nadhani itakuwa ni gold. Hii ni gold?
Hamna, kawaida.
Ya kawaida. Ah, nikajua ni gold. Saa gold.
Kawaida.
Kawaida. Vitu vyote kama hivyo ni shilingi ngapi uko poa siku ya leo?
Bei ndogo.
Bei ndogo. Kama shilingi ngapi?
Juu 15, chini 15. Hapa chini shilingi 30,000.
Kali sana. Hii umenunua mwenyewe ndio mwamba kazingatia?
Nanunulia
Bwana, hongera sana, umezingatia vitu vyote hivi vilivyopoa kwa bibie. Mambo ni vipi mwanangu?
Kama kawaida.
Good kabisa.
Good kabisa.
Ikwaje mpaka ukamuona huyu mtoto alivyokuwa mzuri ukadondoka huyu mbabu? Uliona mzee? Bana.
Yeah.
Kitu gani kimekufanya leo mkaamua kudondoka na bebi wako huyu katika tukio kubwa kama hili la birthday ndani ya Lisebre, birthday ya Mnyamwezi, unaweza kumuita Lazaki ama Isaki?
Yeah, bwana. Huyu mdogo wetu, ndugu yetu, rafiki yetu. Yeah, tumekuja kumpa support.
Yeah, support kubwa sana.
Tukisema tumwache na kwa sio kweli, inabidi tumsupport ndugu yetu kwenye jambo lake, nadhani na sisi mwisho wa siku atakuja kumsupport katika mambo yetu. Yeah.
Sasa na umejiandaa vipi na maua mengine kukusumbua sumbua kipindi mtoto mkali yupo huku akakusumbua sumbua au watu wakakuchukulia, inakuwaje?
Sio kweli.
Unajiamini?
Sio kweli.
Mbona mtoto mkali huyu?
Naweza nikamwacha peke yake afa mtu labda akamchukua.
Manake yupo na wewe tu.
Kabisa.
Umetisha sana. Eh bwana, umetupia ki Manchester. Wewe ni shabiki wa Manchester?
Yeah, kama kawaida.
Kweli?
Nakubali.
Nitajia mchezaji mmoja wakati pale kutokea maeneo ya Ureno huko Manchester. Anaitwa nani?
Bruno Fernandes.
Nakubali, umetisha sana mwanangu hizi hapa. Uko vizuri? Wewe umetisha sana. Bwana, kitu gani ambacho unampelekea kama zawadi mwanao Razaki birthday boy.
Bana, mimi sijabeba zawadi yoyote, ila hapa nje nilipofika ni zawadi vile vile.
Zawadi pia ile ile, au sio?
Yeah, vile vile ni zawadi vile vile.
Maneno mengi ya upendo, unamwambia nini kwa siku ya leo?
Na bana, mimi namkubali sana mdogo wangu, napenda kumpa nguvu, naenda kumpa heshima kwa sababu nimekuja kwa sababu yake. Ya, nimemkubali mdogo wangu.
Ndio.
Wacha afanye show yake leo hata mbele mdogo wetu.
E bana, wewe una kitu gani cha kumpelekea shemeji yako Razaki kwa siku yako ya leo?
Na mzigo mzito sana.
Una mzigo mzito sana.
Ambao usiobebeka na uonekani.
Ndio, yani haubebeki afu huonekani.
Hauonekani.
E bana, hatari sana. Mimi nataka kuambia kitu kimoja kabla hamjaondoka hapa. Nataka muondoke kwa staili ya kititaniki. Unajua? Unamkamata mwenzako hapa, mnaondoka kititaniki. Njoo mwanadada, mshike mwenzako mkono, tunaondoka kititaniki. Tuondoke. Karibuni sana. Karibuni sana. Karibuni sana. Bana, karibuni sana. Nakubali. Zaidi kwa siku ya leo tuko na mwamba kabisa. Huyu ndo mwamba kwenye shughuli hii, unaweza kumuita birthday boy, mwite Razaki ama Isaac. Ndio aliotuleta sisi hapa Wako Jaco TV kwa siku ya leo, tuweze kurusha matukio haya live, tuendelee kudondoka na wewe kwa siku ya leo. Razaki ama Isaac, leo ndo siku yako unazaliwa.
Naam. Ndio.
Unakumbuka nini kitu katika siku yako ya leo?
Mimi kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ndugu zangu, marafiki zangu, majirani kwa kunisapoti. Kwa kweli sikutegemea kama jambo lingekuwa hivi vizuri. Kwa hiyo napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, naomba Mwenyezi Mungu pia sherehe yetu iende salama, iishi salama kama tulivyoipanga. Yasitokee matatizo yoyote wala majanga yoyote.
Yeah.
Jambo liende vizuri.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Na umejiandaa vipi kuonyesha tofauti ilivyokuwa mwanzo ya hii shughuli mpaka mwisho? Kitu gani kikubwa ambao unataka kuonyesha surprise nyingine? Maana watu wengi leo wameshangaa Razaki kutoka Kiston Love, tajiri mmoja, mtoto mdogo hivi ambao anatokea maeneo ya mtaa wa Mnyamani, mtaa kata ya Mnyamani, Kiston Love, mtaa wa Kiston Love. Huyu Razaki anaonekana ni mtoto mdogo sana, lakini ukubwa wake aliokuwa nao yeye katika masuala ya kudondosha media kama hii Wako Jaco TV katika maeneo haya, ni kitu gani ambacho kingine unataka kufanya surprise kubwa kwa siku yako ya leo?
Kwa siku ya leo naweza kusema kwamba surprise zinaendelea.
Surprise inaendelea.
Kwa hiyo kama nyinyi watu wa media natakiwa mkae muangalie surprise ambazo zinaendelea kwenye ukumbi.
Na unaweza ukadokeza kidogo aliofanya mpaka wewe ukaweza kutuweka sisi hapa. Alikuwa nani aliweza kufanya jambo hili?
Aliyefanya jambo ambalo nyinyi mpo hapa. Huyo ni bwana mwenyewe birthday boy anaitwa Isaac.
Huyo ni Isaac.
Yeah.
Bwana, jambo umesimamia mwenyewe kabisa hili.
Yeah.
Na mavazi yako haya umepewa kinyamwezi, kibarida kabisa. Hivi mpaka sasa hivi tukaanzia chini mpaka juu tunasoma ngapi?
Hapa kuanzia chini mpaka juu tunasema kama 120.
120.
Yeah.
Kizazi sana. Bwana, una mwani yako umeweka. Hebu yashushe kidogo nione nakaaje mzee. Yeah, Kinyamwezi. Umetisha Kinyamwezi hapo. Umependeza sana. Bwana, endelea kuwakaribisha wageni wako kwa siku ya leo, enjoy tukiwa maeneo ya Liseble. Mpaka sasa hivi ukumbi wa Liseble umekudhamini wewe kuonekana kwa siku yako ya leo hapa. Umegharimu shilingi ngapi siku yako ya leo?
Kwa siku ya leo mpaka tunakamilisha hili jambo tupo hapa, nimegharimu takriban 300,000.
300,000 za Kitanzania.
Yeah.
Yeah. Hii 300,000 ya Kitanzania imetoka wapi?
Hii 300,000 ya Kitanzania imetoka kutokana na ndugu zangu ambao wamenisupport, ambao wamelipia kadi.
Yeah. Kinyamwezi sana.
Yeah, na birthday boy mwenyewe ameongezea kidogo. Kwa hiyo tukapata hiyo 300,000 tukaamua kufanya jambo. Yes.
Hivi hakuna zile longolongo kwamba kuna mtu kaingia kwa kupenyeza penyeza tu? Hakuna mtu wa namna hiyo?
Hiyo hamna, hakuna.
Kweli?
Yeah.
Watu wametoa vibunda.
Yeah.
Maana watu wamezingatia maokoto.
Ndio kabisa.
Ndio. Na hili jambo ambalo unalifanya ni kwa mara yako ya kwanza ama hii ni mara yako ya pili, ya tatu?
Hili jambo ambalo nalifanya huu ni mwaka wa pili I think.
Mwaka wa pili.
Yeah.
Na katika maisha yako na mama yako mzazi alishawahi kufanyia hii birthday ama ndio umeamua kujifanyia mwenyewe hapo?
Mama hajawahi kunifanyia ila nimeamua kuifanya mwenyewe. Ila mama yangu pia yupo hapa.
Yupo hapa.
Yeah.
Sasa twende kwenye kamera, tutazame kamera afu tumwambie maneno mazuri mama kwa siku ya leo, kama kizi yako ya kuzaliwa. Tumwambie maneno mazuri mama.
Mama yangu nakupenda sana. Hakika mimi bila wewe nisingekuwa kitu chochote. Nakupenda sana mama yangu.
Bana, asante sana, enjoy burudani kwa siku ya leo, na tukiwa moja kwa moja Wako Jaco TV tupo pamoja na wewe. Bana, tunaendelea kuenjoy, vitu ni vingi sana kwa siku yetu ya leo, tunaburudika, maua ni mengi sana na Wanyamwezi wanadondoka na vitu vyao. Bana, tukae hapa twende sawa. Bana, mambo vipi? Mambo vipi? Shwari?
Shwari, inakuaje?
Good kabisa.
Good kabisa.
Tunaenda kwa jina gani mzee?
Naitwa Kevin.
Kevin.
Yeah.
Unyamwezi ni mwingi kwenye kieleni, kimekaa vizuri zaidi.
Yaani Unyamwezi ni mwingi.
Imezingatia nani?
Amezingatia Karidi.
Karidi.
Yeah.
Mpango mzima Karidi.
Yeah.
Tukianzia chini mpaka juu.
Mpaka juu.
Ni nini hapo? Ngapi inakuwa?
Yaani hapa nimekula kama 100 yani.
Kama 100.
100 yeah.
Kitu gani ambacho kimekufanya leo ukatokea hivi yani?
Yaani kwa siku ajili ya mwanangu ndio maana ikanifanya nikatokea hivi.
Na umekuja na bibie. Ni rafiki yako, shemeji yangu. Nakubali sana. Bwana Kinyamwezi uko na shemeji. Shemeji, mambo vipi?
Safi.
Mambo mazuri. Umewaka. Haya mambo yote mkwanja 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 katoa nani huu hapa?
Baby.
Baby.
Yeah.
Mama maua yake baby. Unamwambia nini baby?
Nampenda sana.
Unampenda sana.
Yeah.
Bwana, unamjua Razaki au kwa sababu ya baby ndio akakuleta?
No, ni rafiki yangu, mimi ndo nimemleta kwa ajili ya Razaki.
Au umemleta kwa ajili ya rafiki yako.
Yeah.
Upendo ni mwingi sana.
Sana.
Shemeji hajataka kugoma goma nini akaona ngoja nije hapa.
Kwa maana Razaki anajitoa sana kwenye majambo yetu.
Nakubali, nakubali. Bwana, leo kuna mazawadi mengi yatamwagika hapa siku ya leo. Wewe umeandaa kitu gani kikubwa cha kufanya kwamba leo watu wafunike the way ulivyotupia? Kitu gani kikubwa unaenda kukidondosha mzee?
Nakudondosha ni kitu kikubwa yani.
Oh yeah.
Yani siwezi kukuambia, lakini nitadondosha kitu kikubwa mwenyewe utakiona kwa macho yako.
Cha kubwa kabisa.
Yeah.
Nakubali. Na mazawadi utatoa peke yako au utatoa na mlimbwende hapa shemeji yetu?
Mtoto na shemeji yangu mazawadi sababu tumekuja nayo.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana. Shemeji, karibu sana katika basi ya rafiki yako. Ushamtambulisha kwa rafiki yako lakini au ndo leo?
Wewe mwenyewe nitakusurprise baadaye.
Nakubali. Bana, karibuni sana. Enjoy party. Party ni kubwa sana.